Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqawiyi almatin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, maudhui yetu ya leo ikiwa ni mwendelezo wa yale mambo matano ambayo hakuna anayoyajua hakika yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kipindi kilichopita tulifahamishana jambo moja tu, ni jambo la kiyama ambalo hakuna anayejua kiyama kitakuwa lini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo Allah akijalia tunaendelea na yale mambo mengine yaliyobaki. Ndugu yangu katika iman, kwanza kuhusu kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku hiyo ya kiyama haitofaa mali, hata kama mtu awe na mali kiasi gani, awe na utajiri wa aina gani, au pia watoto, awe na watoto watakavyokuwa, basi hawawezi watakapokumsaidia mzazi wake, isipokuwa kila mmoja atakayekwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala biqalbin salim, na moyo uliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ndo atapata manufaa, atanusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hata hao watoto wenyewe kama mtu akiwa nao, tunasoma katika Qur'ani aya kadhaa, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Wakati hapa duniani walikuwa wanashauriana, wanapanga pamoja, wanatengeneza mambo yao, wanafanya biashara moja, wanakaa vikao mbalimbali kupanga na kupangua. Lakini yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Lakini pia wa ummihi wa abihi, atamkimbia mtu baba yake, atamkimbia mama yake. Kila mmoja atamkimbia mwenzake. Mama yako mzazi ulikuwa unampenda, alikuwa anakupenda, ulikuwa wakati wengine unamtaka ushauri, anakutaka ushauri, lakini siku ile utamkimbia baba yako, utamkimbia mama yako. Kwa nini? Likulli mri'in yawma idhin sha'anun yughni. Allah anasema sababu kubwa ya kukimbiana, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo zito linalomtosheleza yeye mwenyewe nafsi yake. Kwa hiyo hataki jambo lolote. Akimwona baba yake mzazi yule, akimwona mama yake mzazi yule, akimwona ndugu yake yule, anakimbia kwa sababu anaona asije akanibebesha lawama, asije akanishtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mambo matano ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mojawapo ni jambo la asaa, kiyama. Anajua Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa lini, mwezi gani, tarehe gani, mwaka gani. Ama jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayunazzilu lghaitha, na Mwenyezi Mungu ni peke yake anajua kunyesha kwa mvua. Inawezekana mtu akasema mbona kuna wakati wengine watabiri wa hali ya hewa wanatabiri kuwa mvua itanyesha. Naam, wakati wengine wanatabiri, wanaweza wakapatia, naweza wasipatie pia. Lakini mfano kama watabiri na wapatie kuwa itanyesha mvua, lakini bado hawajui mvua ile ina matone, ilikuwa na matone mangapi, mvua ile imekwenda chini kiasi cha mita ngapi, kutoka juu ilipofika ardhini kwenda chini imefika kwa mita ngapi, matone yalikuwa mangapi, lakini pia ilikuwa imenyesha kwa urefu gani kwenda chini. Hilo analijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anajua mvua yote itakayonyesha ilikuwa na uzito gani, na kila tone moja lina manufaa gani, lina madhara gani, yalikuwa matone mangapi. Anayejua haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mtaalamu wako huyo Huyo mtu unayemtegemea, utabiri wa hali ya hewa na watu wengine wataalamu, hakuna anayejua hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayunazzilu lghaitha, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kunyesha kwa mvua iko kiasi gani, matone mangapi. Hilo ni ilmu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, wayalamu ma fil arham. Allah hakusema wayalam man fil arham, lakini kasema wayalam ma fil arham. Manake kuna mambo mengi hapa, kuna vitu vingi ndani ya mimba ya mwanamke, anaweza akabeba vitu vingine visivyokuwa mwanadamu. Yuko katika hali gani, Allah anajua yeye. Wayalam ma fil arham. Jambo la tatu, Allah anajua kile kilichomo ndani ya mfuko wa mzazi wa uzazi wa mwanamke. Allah anajua kilichomo humu ni kitu gani, kama ni mtoto wa aina gani, na mtoto huyu atakuwa mlemavu, atakuwa ana nguvu kiasi gani, atakuwa na urefu kiasi gani, atakuwa vipi tangu siku ile ile. Wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Allah anajua siku ile ile inaloingia tone la mwanaume kukutana na tone la mwanamke katika mfuko wa uzazi wa mwanamke. Allah anajua huyu atakuwa mtoto wa kiume, atakuwa mweupe, atakuwa mrefu, atakuwa mweusi, atakuwa na nguvu kiasi gani, ataishi duniani miaka mingapi, siku ngapi. Allah subhanahu wa ta'ala anayejua siri hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, hakuna atakayekuwa amefahamu. Huyo mtaalamu wako na mashine zake atakazokwenda kupima, ataenda kuangalia mtoto, anaweza akajua mambo machache tu, anaweza akajua mambo machache tu, lakini mengi atakuwa hayajui. Lakini Allah anajua tangu siku ile ile tone limeingia ndani ya rahmi, ndani ya mfuko wa mzazi wa mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala anajua jambo hilo, mtoto huyo atakuwa ni wa kiume au wa kike, atakuwa ni kiumbe kweli kilichokamilika, atazaliwa kweli mwanadamu au atazaliwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Ndio maana akatumia ma fil arham, anajua kilichomo ndani ya mfuko wa rahmi, mfuko wa uzazi wa mwanamke. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Jambo la nne, hakuna nafsi yoyote, hakuna mtu yoyote anayejua kuwa kesho atafanya nini, kesho atafanya matukio gani. Ingawaje mtu wakati mwingine anapanga, anatengeneza, mimi nitasafiri, lakini anapanga tu. Wakati mwingine mtu mara ngapi anaweza akapanga kusafiri lakini akawa hakusafiri, au amepanga afike sehemu fulani katika siku ile hafiki, au usafiri inawezekana inakuwa hakuna. Namna inavyokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala anajua madha taksibu ghada. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndo anajua nafsi kesho itafanya nini, hakika yake anayejua ni Allah. Ingawaje mtu atapanga mipango mingi kabisa, akaweka kila kitu sawa, lakini mipango kwa mara nyingi inakuwa mara chache kutimia vile alivyokuwa amepanga yeye, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndo anajua. Ama jambo la nne, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi ya mtu yoyote, awe mwanadamu, awe jini, awe malaika, awe atakavyokuwa, hakuna anayejua nafsi ya mtu yoyote mtu atakufa sehemu gani, atakufa sehemu gani. Ingawaje dalili za kifo zipo, lakini atafia wapi? Kuna watu wanatamani mtu afie katika msala, awe katika sijda, pengine wakati anasali basi anatamani roho yake itolewe akiwa yuko katika sijda. Lakini mwingine anatamani afie ndani ya msikiti. Anajua labda akifa ndani ya msikiti kafariki sehemu iliyokuwa takatifu, sehemu ambayo anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo wengine walikwenda Makkah al-Mukarrama, walikwenda katika mji wa Madina al-Munawwara, wakasali siku kadhaa ndani ya msikiti wa Madina al-Munawwara. Mtu anatamani akenda Maka kule au Madina afie ndani ya msikiti au afie kule. Mwingine anakwenda Maka, anakaa katika Masjidil Haram, anakaa siku kadhaa, anafanya ibada kadhaa, anafanya tawaf, anafanya sa'i, Amesimama katika sehemu za Arafat, lakini anatamani afie akiwa katika mji ule, lakini wallahi alazim anarudi katika mji wake, akifika siku ya kwanza, siku ya pili, yule bwana anafariki. Yani nafsi yake angejua, angetamani kwamba afe katika miji mitakatifu kama ile. Ni miji yenye baraka, ni miji ambayo yenye kheri, na kuna baraka na kuna faida kubwa ya mtu anayekufa katika maeneo kama yale. Lakini wallahi alazim mtu anarudi anakuja kufia katika mji wake wakati wengine, na anazikwa katika makaburi ambayo yeye mwenyewe hakupenda. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kwamba kufa kwako hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha alimun khabir, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye habari ya kila jambo kinachofanyika katika ulimwengu huu, kinachofanyika katika ardhi hii. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, anakifahamu. Kwa hiyo utakapofanya jambo la siri au la dhahiri, Allah anajua, kama alivyoeleza, in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum billah, mtakapodhihirisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mtakapoyaficha yale yaliyomo ndani ya nafsi yenu, ni kazi bure tu. Mwenyezi Mungu atakuhesabu na hilo, Mwenyezi Mungu atakulipa na hilo, Mwenyezi Mungu atakuadhibu kama ulifanya jambo lisilokuwa na maana. Ndugu yangu katika imani, haya mambo matano tuwe na yakini kabisa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayetawalia kwa 100%. Allah ndiyo anayeyajua, Allah peke yake ndio anayeyafahamu, Allah peke yake ndiye mdhibiti wa mambo haya. Hakuna utakalofanya katika haya yani Allah asilijue. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayajua. Kiyama kitakuwa lini, Allah anajua yeye. Mvua itanyesha lini, itanyesha kwa kiasi gani, itakwenda chini kwa kiasi gani, matone yatakayonyesha kwa siku hiyo yatakuwa kiasi gani, yatakuwa na uzito gani. Anayejua haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anajua yaliyomo ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamke, mambo yaliyomo ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamke anayejua Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Lakini pia lile jambo linalofanyika kesho, linalofanyika kesho kutwa, yeye Mwenyezi Mungu anajua subhanahu wa ta'ala mambo yako yote unayoyafanya kila siku, hakuna utakalomficha yeye Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anayejua. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anahifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ishi katika ulimwengu huu ukiwa unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mtawala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo kila kitu. Lakini ikiwa unakwenda kinyume, ikiwa hautendi yale ambayo yanatakiwa, basi fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anayajua, hakuna linalofichikana kwake chochote katika ulimwengu huu. Ndugu yangu katika imani, inatakiwa moyo wako, itikadi yako ujue kuwa Allah ndiyo muweza, Allah ndiyo kila kitu, Allah ndiyo mwenye uwezo, Allah ndiyo mmiliki, Allah ndiyo mtawala, Allah ndiyo kila kitu. Ujue ndani ya nafsi yako na uone namna gani utajichunga katika kutenda matendo unayoyafanya hapa ulimwenguni. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla haijafika siku ya kuondoka kwako hapa ulimwenguni. Tengeneza matendo yako, tengeneza amali yako, tengeneza ibada zako ili upate nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkubwa, Allah ni mtukufu, Allah ndiyo kila kitu, Allah ndiyo kila kitu. Hakuna ambaye atakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakosa kujua, Allah akakosa fahamu. Kwa hiyo kwamba ndugu yangu katika imani, mada yetu hii ya mambo matano, khamsatu umur la ya'lamuha illa Allah, hakuna anayeyajua mambo hayo matano isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya Allah ameelezea katika suratu Luqman sura ya 31, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala Alivyokuwa ametueleza, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaitha wa ya'lam ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anajua, yeye ndo mwenye elimu ya kiyama kitakuwa lini. Wa yunazzilu lghaitha, naye Mwenyezi Mungu ndio anajua kunyesha kwa mvua itanyesha kwa kiasi gani, kwa muda gani, matone mangapi, Allah ndo anajua. Wa ya'lamu ma fil arham, na anajua vile vilivyomo au kile kilichomo katika mifuko ya uzazi ya wanawake. Mwenyezi Mungu ndo anajua, tena awe mnyama awe mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hakuna nafsi inajua kwa hakika yake kesho itafanya nini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anajua. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi ya mtu yoyote, mwanadamu yoyote anayejua kuwa kesho itakuwaje, lini itakufa. Allah subhanahu wa ta'ala anajua huyu atakufa siku kadha, tarehe kadha, mwezi kadha, time kadha. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi wa kila jambo, hakuna kinachofichikana kwake. Insha Allahu taala, naomba kila ambaye amesikiliza kwa haya tuliyoeleza ayazingatie na ayafanyie kazi kwa kadiri atakachojaliwa kuyafanyia kazi. Kwa kusema haya, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.